Automotive Fault Check. Leo tuko na system ya gari ya hybrid ambayo tunaenda kuelezea, ambayo tunaitolea overview kidogo, ambayo ukiona hii hybrid na old car nyingine za kawaida zina tofauti kidogo, ambapo tofauti wake ni kama ambapo utakavyokwenda kuuona. Yes, mfano tuko na hybrid cars ambayo tukienda kuizungumzia hybrid car, maana tunaenda kuzungumzia ni combine with two things, ambavyo wenyewe hii ime combine na vitu viwili vikuu main, ambayo ya kwanza ni gas line engine, lakini ya pili ni electrical motor. Electrical motor. Okay. Hivi vyote lengo la kuwepo hii maanake ni nini? Ni kuwa kama power source to move a car. Maanake hii ili iweze car kumove lazima kuwe na power source, na power source zenyewe ndio hii gas line engine na electrical motor. Hiyo ni hybrid, lakini twende tukaangalie, je, ni important how, kwa nini umuhimu wa kutumia hii hybrid ni kwa nini? Yani kwa nini tutumie hybrid? Kwa nini tutumie gari za aina ya hybrid? Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba moja kati ya umuhimu ambayo inatufanya tuweze kutumia, I mean, hybrid ni it leads to better fuel efficiency, kwa maana ina matumizi mazuri ya nini, ya mafuta, kwamba unaweza kubana mafuta vizuri kwa sababu matumizi yake ya mafuta sio makubwa sana. Lakini pia kitu kingine ambayo ni to reduce emission au smoke, maana yake environmental pollution ama katika mazingira, ina maana inakuwa hakufanyi machafuko. Kwa sababu gani? Inapunguza emission au smoke, kwa maana ya moshi ule ambao unaotoka kwenye exhaust. Lakini kitu chingine ambacho cha kuzingatia na cha kuona katika hii overview ya hybrid car ambao ni types of hybrid car. Kuna aina tofauti za hybrid. Kwa mfano kuna full hybrid, lakini kuna mild hybrid, lakini pia kuna plug in hybrid. Kwa hiyo kwa mfano tukiangalia katika full hybrid unakuja kuona kuna kwamba hii yenyewe ni short time distance ambayo inatumia electrical motor only. Hii yenyewe inakuwa inaenda umbali mdogo, lakini kwa kutumia electrical motor peke yake pasipo kucombine na engine. Hiyo ni full hybrid. Lakini kuna mild hybrid ambayo hii yenyewe ina use both electrical motor and gas line engine. Inatumia combined engine kwa maana electrical motor na gas line engine or diesel engine. Na lengo hii kwa maana hiyo basi hii mild hybrid itakuwa ni electrical motor yenyewe ni assistance au assist gas line engine, inakuwa ni msaidizi wa.